Wafalme wa Pili sura yake ni ya pili mstari kuanzia wa 39. Biblia inasema, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akachuma matango mawili, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasuapasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. Basi wakayapakulia watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akatupia ndani ya sufuria, akasema, wapakulieni watu ili wale, wala haikuwapo kitu kibaya sufuriani. Haleluya.
Amina mama.
Mauti ikaingia kwenye sufuria ya chakula.
Yes.
Watu walipoanza kula wakaanza kupiga kelele, mauti iko kwenye sufuria, mtu wa Mungu, tumekwisha,
Ndio.
tusaidie. Mtu wa Mungu akachukua unga akatupa
Yes.
kwenye sufuria, watu wakapakuliwa, watu wakala, watu wakaongeza, watu wakaongeza, hakuna aliyedhurika. Kwa nini? Kuna mtu wa Mungu ameongea,
Yes.
amebatilisha hayo mauti.
Ndio.
Tangazo, tangazo.
Tangazo.
Leo ninaunga kwenye madhabahu hii kila mauti kwenye sufuria, sufuria ya ndoa, sufuria ya huduma, nasema ninaunga.
Tayari. Yes mama. Ndio. Yote.
Na unga ni neno la Bwana.
Po. Yes mama.
Ukilisikia kwa makini na ukalichukua ukaitendea kazi, na kwambia utakufa.
Ndio. Yes. Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina. Amina glory. Yes.
Rasia bakatena.
Ndio Bwana.
Ayubu sura yake 38 na mstari wake kuanzia wa 17. Biblia inasema, je, umefunuliwa malango ya mauti, au umeyaona malango ya kuzimu? Aha, mauti ina malango. Je, umefunguliwa malango ya mauti? Mauti ina malango. Na kama mauti ina malango, hakuna mlango usiokuwa na funguo.
Ndio.
Mauti ina funguo.
Yes.
Leo kwa jina la Yesu, hayo malango ya mauti nimekuja na funguo.
Leo yote zipo.
Ninafungua hayo malango.
Ndio mama.
Hayatakumeza, hayatakumeza, hayatakumeza.
Yes. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu aliye hai.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Kitabu cha Zaburi sura ya 9 na mstari wa 13, Biblia inasema, we Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti, ili nisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Haleluya.
Yes Lord.
Wewe uniinuaye katika malango ya mauti. Watu wa Mungu, kuna vitu hautapata kokote, utapata kwa Mungu.
Ndio mama.
Hawajanielewa. Sina hata mtu nikipata watu 9 tu amenielewa hapa. Nikipata watu 9 tu basi wametoka.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna vitu, narudia, hautapata kokote, utapata kwa Mungu tu basi.
Yes. Amina mama. Yes.
Uzima wako wewe tangia umeamka, hewa uliyovuta ni Mungu peke yake amehusika.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wenye uwezo mkubwa kiuchumi, lakini ninavyoongea hapa wako Mloganzila, wako Muhimbili, wako Aga Khan,
Ndio. Ndio.
akaunti zimeshiba, lakini hawana cha kufanya na zile akaunti, maana hawana uzima.
Yes.
Anaambiwa figo hazifanyi kazi, anaambiwa una homa ya ini. Ni Mungu tu aingilie kati.
Yes.
Hebu tumheshimu Mungu, hebu tumheshimu Mungu ili tuepukane na mauti na tumheshimu Jehova.
Ndio mama. Ndio. Yes. Aliye hai. Yes.
Haleluya.
Amina mama.